Ya, Barnaba namfahamu.
Mm.
Namfahamu kwa sababu ni kijana ambaye anaishi na mtoto wangu.
Mm.
Ya, anaishi na mtoto wangu na mtoto wangu yuko happy, anayafurahia maisha yake na tayari ameshakuwa mkubwa.
Mm. She is. Mm.
Kwa hiyo kuwa na boyfriend siwezi kumkataza wala kumlaumu, hakuna tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo
Kwa ile kuhama nyumbani, ile kukaa na mwanaume unaona sawa.
sio sawa kimila, kidini.
Na kidesturi.
Ya, kimila, kidini si sawa.
Mm. Mm.
Lakini watoto wa siku hizi wanajulikana. Ni watoto wa kidijitali nawaita. Wanakuwa wana maamuzi wenyewe binafsi, na ukizingatia mtu tayari ni mkubwa, anafanya kazi zake, anajilipa mwenyewe mshahara.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi kumuingilia sana kama mzazi.
Mm. Ameniambia na biashara, amefungua saluni ya kucha.
Ya, amefungua saluni ya kucha nzuri tu, iko pale Kinondoni karibu na Masai Club.
Mm. Mm. Na tulikuwa na interview naye, sema akaniambia ataniambia lini. Kwa hiyo kwa sababu mama umekuja hapo utuambie mtoto wako akiwa nyumbani au alivyokuwa nyumbani kabla hajaenda kwa Barnaba alikuwa ni mtoto wa aina gani?
Ala. Yaani Raya ni mtoto mmoja mzuri sana.
Mm.
Kwanza ana roho ya peke yake.
Ah, Raya the boss.
Ya, Raya the boss.
Yeah, huh?
Raya ana roho ya peke yake, yani ana roho nzuri iliyopitiliza. Naweza nikasema.
Mm.
Ile roho ni ya kwangu, amenirithi, lakini watu wa Swahili wanakuambia vya kurithi vinazidi.
She's lovely. Mm.
Sasa Raya yake imepitiliza.
Mm.
Ya, ni mtu ambaye ukimuuliza shida zako anazibeba zinakuwa za kwake.
Mm.
Ukiwa na tatizo na anaweza kukufariji vizuri, sio mtu wa kukusimanga.
Mm. Mm.
Ya, hivyo.
Mm. Kwa nini ulikasirika kwenye ile interview?
Basi tu.
Alikukwaza wapi? Tukimaliza hiyo tunaingia kwenye mambo mengine.
Hajanikwaza. Isipokuwa mimi si mzazi. Ya, mimi ni mzazi.
Mm.
Kwa hiyo siku zote mzazi anapenda kucheza harusi na nini, si unajua tena.
Mm. Mm.
Ya, lakini ndio hicho kitu labda kilinikwaza siku ile, lakini sasa hivi niko sawa.
Kwa hiyo unatamani mtoto wako aolewe na Barnaba?
Sio aolewe na Barnaba. Natamani mtoto wangu aolewe na mwanamume anayempenda.
Mm. Mm. Mm.
Ya, haijalishi Barnaba, kama anampenda Barnaba sawa, aolewe na Barnaba.
Mm.
Kama hampendi Barnaba, labda kaleta mwingine, sawa mwenyewe, sababu yeye ndo anayekwenda kuishi na yule mwanamume.
Mm. Mm.
Siwezi kwenda kuishi mimi.
Mm.
Na ndio maana pia kwenye swala la kuchagua mwanamume siwezi kumchagulia, yeye mwenyewe anaamua anamtaka nani.
Kwa Barnaba watu wengi wananiambia nikuulize hapa, una chochote cha kumwambia anakaa na mtoto wako bila kumchumbia, bila kumtolea mahari, bila kumtolea posa ambayo kiAfrika ni utovu wa nidhamu. So anasema Mama Kimbo, chochote cha kumwambia Barnaba ili watu wake pia wamueleze kwamba anavyofanya sio sahihi.
Yeah. Mimi nawasihi tu kwamba wale ni vijana na vijana huwa wana mambo mengi.
Mm. Mm.
Yeah. Sasa kwa sababu vijana wana mambo mengi, wakioana itakuwa ni vizuri zaidi. Kwanza watapata baraka za wazazi.
Mm. Mm.
Yeah, unajua mtoto akishakaa vile, sasa mimi hata kwa Raya pale siwezi kwenda. Yaani hata kama nitaenda labda kuwe na tatizo kubwa.
Mm.
Lakini hata nikienda siwezi kujiachia kwa sababu mwanangu hajaolewa.
Mm. Kwa nini? Mm.
Ya, kwa hiyo akiolewa itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi napenda aolewe, lakini siwezi kulazimisha sana aolewe kwa sababu siku zote ndoa inapangwa na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Halafu ndoa mwanamume ndo anayesema anataka kuoa. Lakini wako wanaume wengi tu wanakaa na wanawake hawajaoana wala hawajaolewa.
Mm. Kwa kweli.
Kwa hiyo hiyo sio kama labda atakuwa ni ajabu sana.
Mm.
Sio ajabu, lakini tu ni mila zetu.
Tunataka ndoa, tucheze harusi.
Ya, mila zetu.
Mwenyewe naitaka hiyo ndoa. Barnaba ni mtu ambaye nimefahamiana naye muda mrefu sana, ni mtoto wangu na ningefurahi kuwaona wanaishi kwa sababu wanapendana. Unajua Barnaba alipitia mambo mengi sana kwenye mahusiano yake yaliyopita.
Sawa.
Alikuwa mpaka kuna stage alianza kuchanganyikiwa, alikuwa yani heartbroken, lakini alipompata mtoto wako ametulia, unamwona kabisa he is happy, he is comfortable, mambo yake yanaenda. Na kuna hii video nakumbuka iliwahi kutrend ya yule mama mtoto wa Barnaba akiwa anacheza na Barnaba analazimisha kumkumbatia mwanao Raya, akamwambia tuheshimiane, kuwe na mipaka, huyu ni mume wangu right now. Ile video ulivyoiona ulijisikiaje kama mama?
Mimi hiyo video hata sijaiona.
Zamani sana. Chokio, naikumbuka ile video?
Sijawahi kuiona mimi.
Wakati wa birthday ya Barnaba, yule mama Steve akaenda na mtoto.
Akaenda na mtoto?
Mtoto wa Barnaba anaitwa Steve. Kwa hiyo unajua ile wazazi Kwa hiyo kuna ile wakati watu wanacheza ile, yule mwanamke akawa anang'ang'ania.
Ah, Steve namjua.
Yaani anamng'ang'aniza ile video. Ipo, ningeitafuta hapa, sema naangalia comment za watu.
Ah, hiyo sijaiona.
Ya mtoto wako alikasirika kama hujaona mama nikwambie, alibadilika akasema sitaki na mume wangu. Mimi nilivyokuwa kimbelembele nikamwambia hivyo hivyo mkwe. Mkwe hivyo hivyo, mazoea yaishe kwa mumeo.
Lovey Dovey.